Wow, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu tena katika mwendelezo wa burudani. Najua jioni ya leo imeenda kubadilika ghafla. Weekend watu wanaenda kuianza kwa namna tofauti sana. Mjini Instagram mambo yamekuwa ni moto sana sana sana. Ishu kubwa ilikuwa ni juu ya mwanadada Zuwena pamoja na Ali Salehe Kiba. Hapa nikimzungumzia Shishi Baby Shilole mwenyewe pamoja na The King Ali Kiba. Sasa wamekuwa wakirushiana maneno mengi sana kuanzia jioni hii ya leo. Sasa kufuatia maneno hayo, BASATA wameamua kuingilia kati kwa sababu hawa wote ni wasanii wakubwa na ni identity za taifa. Sasa nini ambacho BASATA wameamua kukifanya juu yao? Rungu kubwa kuwashukia hawa ndugu. Jambo limekuwa ni kubwa zaidi tofauti na matarajio yao. Sasa tuende sambamba katika hii video fupi sana nikikujulisha kinagaubaga cha nini kilichoendelea, nini kimetukia na ni kwa nini wamefikia hatua hiyo. Nikusihi tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha tuende sambamba hapo. Utakuwa umeungana na familia ya Hatua TV moja kwa moja. Kwanza kabisa, ili uelewe vizuri mkasa wa jambo hili, hebu ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Kuna interview aliifanya Shilole siku chache zilizopita. Alisema kwamba yeye na Alikiba huwa hawahusiani kwa namna yoyote ile, kamzidi kila kitu, kamzidi followers, kamzidi ukubwa na umaarufu. Alifanya mahojiano na kipindi fulani cha TV maarufu kabisa hapa nchini Tanzania, na aliulizwa maswali kuhusu Alikiba pamoja na Buheti. Sasa majibu ya Shilole yalikuwa kama ifuatavyo. Hebu msikie kidogo hapa, then nije nikupe picha halisi na kila alichokisema leo Alikiba.
International ni brandi ambayo hamna mtu haijui.
Sio chochoro.
Brandi sio chochoroni, ni brandi ambayo ina location. Hii ni Shisha Food brand kubwa. Yani yeye kwanzia yeye mwenyewe nimemzidi followers. Anayemzungumzia nimemzidi followers. Yani sijui unanielewa. So yani kuna vitu fulani lazima tuangalie elements za mtu, kwamba busara tu inatakiwa kutumika, wala sio vitu vingine. Hakukuwa na mambo ya hizo figisu figisu, wala haipendezi. Yeah. Wamalize matofauti zao kama wanazo. Yeah.
Aache machukizo.
Makasiriko tunasema.
Yamemjaa.
Makasiriko haipendezi. Mtu amekukwaza mfuate straight, lakini sio vizuri kuanza kuongea ongea tu shit ambazo sio vizuri. Yeah, tunaishi kwenye dunia ya Mungu hii. Yaani Shishi Food ni brandi kubwa.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Shilole. Sasa hiki ni kitu ambacho Mange Kimambi amejaribu kukihusisha kwamba kuna kipindi aliongea kwamba alisema kuna kitu niliongea last time kwamba nilisema Ali akihisi umemuonyesha dharau, yeye anakuonyesha dharau mara 100. Shishi, kwenye hii video kiaina ulimnyali Ali na ndo maana leo kakufanyia madharau. Yaani uliwadharau wote Ali na Esha, ndo maana Ali kakumind. Yaani kiaina ulikuwa unasema wewe ni mkubwa zaidi yake, lazima akumind chief. Mimi mwenyewe nimeponea chupu chupu, ilibaki kidogo tu aseme yule ana nini cha kunitambishia mimi. Yaani kapiga piga kona, ila ilibaki kiduchu na mimi anipe dongo langu. Ndo maana Ali hadi kesho hawezi kuelewana na Dai. Ni sababu Dai kuna kipindi alimdharau akamnanga baraa. Yaani Ali ukimuonyesha dharau ya 10%, yeye lazima akufanyie dharau ya 100%. Ila kwa hili leo Shishi, wewe ndo umelianzisha, Ali kamalizia tu. Hii ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi. Sasa kwa nini Mange amekuja kuandika ujumbe wa namna hii na kuambatanisha hiyo video ambayo Shishi Baby aliifanya awali? Ngoja nikusikilizishe kitu ambacho Alikiba naye kakifanya mapema siku hii ya leo mara baada ya kuulizwa swali juu ya uwepo wa baadhi ya watu waliokuwa wanalalamika kwamba walienda lakini hakutambua mchango wao. Hebu sikiliza hili hapa.
Na imetokea issue kama wanasema kwamba sijui issue ya chakula na nini.
Yes.
Shilole mimi sijamwalika, mimi nimestukia tu Shilole yuko pale.
Yuko pale. Oh.
Umeelewa? Support. Kwa yani na nisingeweza kumkumbuka Shilole abadan. Nakwambia ukweli kwa sababu hatuna mazoea na Shilole.
Na yes.
Esha namkumbuka. Umeelewa? Kwa hivyo ya msingi ni kwamba vitu vilivyotokea pale labda alitoka akajazwa maneno na vitu kama hivyo, lakini vile vile pia hamu yake kwamba namtaja. Mimi nimeghafilika. Nitafanyaje? Sio kila mtu nimemwalika pale. Wengine wana uhusiano na managers, wengine wana uhusiano na watu wangu wa picha, wengine wana mahusiano na watu wangu wa kazi. Kwa hiyo mtu wangu wa kazi anapewa ofa ya kumwalika mtu wake. Kama kuna mtu ana kisasi naye, ana bifu naye, ni alialikwa, umeelewa? Mimi sikumwalika huyo mtu. Eh? Mimi sijamwalika.
Hii ni kauli ya Alikiba ambayo ameitoa leo akifanya mahojiano na kituo cha radio cha Clouds FM kupitia kipindi chao cha XXL. Sasa mara baada ya kauli hii ya Alikiba kwamba hakumwalika Shilole, ndiyo ambayo imeenda kuzalisha ujumbe wa Shishi Baby Shilole ambaye ameandika kwa urefu sana akielezea kinagaubaga cha yeye kutoalikwa. Kwanza kabisa alitumia busara na evidence kama mwanasayansi. Shilole kwanza aliscreenshot post ya iliyokuwa imepostiwa kwenye ukurasa wa Alikiba ambayo iliambatanisha picha yake kwenye listening part yake, akisema dada yangu mchakalikaji na mpambanaji bad girl official Shilole, maliza kupika madikodiko alafu njoo tusikilize muziki mzuri kwa furaha, karibu sana. Sasa Shilole akasema anakuja na nafunikia ubwabwa hapa, niwahi mapema kukaa meza ya mbele ni enjoy muziki mzuri. Hiyo alicomment Shishi. Sasa mara baada ya kuweka posti hiyo akaambatanisha na caption inayosomeka hivi, naomba nisikilize kwa umakini sana hapa. Anasema hapana jamani, kila siku nakosewa. Nikitaka kuongea washauri wangu wanasema nikae kimya. Hili nimekosewa sana na siwezi kukaa kimya sasa. Mnanionea. Alikiba, nashukuru sana leo umeuthibitishia ulimwengu kwamba kwa mambo yafuatayo. Moja, una kiburi cha kishamba. Unavimba na kupandisha mabega katika namna isiyostahili. Huna utu ambao watu wako wanakupamba kwamba uko nao. Sawa, mimi na wewe hatuna mazoea, hilo ni kweli kabisa. Lakini mimi na wewe tupo katika field moja. Ningeweza kuja kwenye shughuli yako kuonyesha upendo tu hata kama sijaalikwa. Ungekuwa na utu, haikuwa na haja kwenda redio na kusema sijamualika, ili mimi nionekane nilivamia tu shughuli ya watu. Shame on you Ali. Ila kwa tabia zile za kwenda Marekani kuomba dada zako na niliu hushangazi. Mbili, umethibitisha kwamba wewe hauko organized, kwa sababu utasema nilipostiwa kwenye peji yako na kutafutwa na watu wako wakati hawajakutaarifu. Kwa hiyo kwa ukubwa tunaozungumziwa unao Bwana Ali, unataka kusema hujui hata kilichopostiwa kwenye peji yako rasmi katika siku yako muhimu. Kwa hiyo hata Nasibu uliyeshindana naye miaka mingi akakugaragaza angeweza kualikwa bila wewe kujua. Nasibu humwezi, tusikudanganye. Wewe ndo msanii wetu wa kimataifa? Sijapenda. Kwa ufupi, sikuenda kwenye shughuli kama mvamizi. Nilialikwa, nime screenshot post yake na kuposti hapo juu. Shughuli ile ya ovyo ovyo na kupoa kama uji wa mgonjwa ili nihitaji uwepo wangu. Yes, niliwasaidia kuchangamsha. Katika mazingira ya sasa, mimi hakuna lolote ninalofaidika kwa kwenda kwenye shughuli ya Ali. Sana sana nilienda kumwongezea followers tu. Kama nahukumiwa, ni hukumuni kwa kupenda shughuli za wenzangu. Kila nikialikwa Zuwena mimi nakwenda, na nakwenda kuonyesha upendo. Na sitaacha kufanya hivyo kwa sababu ya watu waliokosa utu na shukrani kama Ali. Ah, hasira zimeisha. Njooni Shishi Food Tule ubwabwa. Hapa ndo ameacha hoi watu wengi sana namna alivyomalizia. Watu wengi wameacha comments zao, ni comments zaidi ya 3,100 zimedondoka ndani ya masaa mawili tu, huku posti yenyewe ikiwa na likes 17,859 kwa muda huo wa masaa mawili peke yake. Labda nikupitishe kidogo kwenye comments za baadhi ya watu ambao wamepita humo. Official Baba Levo alisema kiherehere kimekuisha sasa. Kila siku nakuambiaga mtu anayekuthamini ni Diamond Platnumz tu. Hii ikawa na reply zaidi ya 205. Gigimani OG akaweka makopa kopa akasema nakupenda hapa tu dada Shishi. Diva the Boss akasema ongeza sauti Official Shilole wangu wa nyuma wasikie. Sudi Brown akaweka macho ya kukodoa, lakini Mo Platinum akasema dada Shishi huyo mzee msamehe tu, anazeeka vibaya. Anasema pole Shishi na viatu vyako virefu ulivyovaa kumbe hukualikwa. Mwingine akasema Juma Lokole akasema pole Shishi wangu, umeandika gazeti kubwa lakini akaweka kiti kwamba nakupa kiti ukae upumzike. Kelvin akasema umenena vema sana, haikuwa lazima aende aongee hivyo. Bado Juma Lokole akarudi tena akasema msamehe tu kaka yako, kesho anaachia video. Sasa bila hakiki inaendaje unadhani? Maneno kibao, of course comments zimekuwa nyingi sana. Wengine anasema huna lolote, kama ingekuwa hivyo usinge tukana, tusha kujua wewe ndo Miss Buza aliyeimbwa na Rayvanny, shughuli hujaalikwa, kijola kashashona ndo wewe, maana mwenyewe shughuli Haya bwana, na comments zimekuwa nyingi sana, lakini kwa logic ndogo na jambo la kawaida hapa, unahisi nini kinachoendelea? Kwa nini haya yote yameibuka? Lakini unahisi ni kweli Alikiba anatafuta kiki ya kuachia ngoma, au ndo ile kauli ya Mange kwamba Alikiba ukimdharau na kudharau mara 100? Acha comment yako hapo na tutapita nao moja kwa moja. Kumbuka tu kwamba kusubscribe na ku like video zetu ni jambo la msingi zaidi. Hatua TV with you everywhere.